Nishawahi kuambia usiwe muoga unapodai haki yako, na usiwe jasiri unapotaka kudhulumu. Kuna watu wengine anajua kabisa kwamba hapa sio haki yangu, lakini anakomaa moyoni, lazima moyo wako useme kwamba hivi kweli hapa ni haki yangu? Kama ni haki yako usiwe muoga. Lakini kama jambo la kutaka kukandamiza haki za watu wengine, ufanye ujanja ujanja, ulie ugaragale, utie huruma hivi watu wakuonee huruma, singependa Arusha yetu tuwe watu tunaosimamia kuwapa watu haki wasiofanya nini? Wasiokuwa na haki. Tunataka mwenye haki kweli afanye nini? Inawezekana akawepo mtu tajiri kabisa, lakini ni haki yake. Umaskini wetu isiyo sababu ya kumnyima. Inawezekana wewe ni mnyonge kabisa, hatujasoma. Unyonge wako isiwe sababu ya kukosa haki yako. Maana yake lazima ianze ndani ya mioyo yetu kwamba hiki ninachokipigania kweli ni haki yangu, na Mungu atakufungulia mlango wa kufanikisha. Kazi nzuri hii, msiogope. Ndio maana kuna mwanasheria wa mkoa yupo. Yaani maana yake akitaka hata kupitia kwa RPC kwamba tunamtaka fulani hapa, anakuja. Akitaka kupitia kwa OCD tunamtaka fulani, anakuja. Kama ni mtendaji wa umma au ama accounting officer kama alivyosema naibu waziri hapa, wakurugenzi wapo hapa hapa. Kwa lazima wananchi hao watoke na majibu yao. Na ndio maana Mheshimiwa naibu waziri kaeleza vizuri sana, hata watu wa ardhi wako hapa. Maana hata kama ni mgogoro wa ardhi, awe ni mthamini, awe ni mpima, awe ni kamishina, awe ni mtu wa afisa ardhi mwenyewe, wote wako. Maana hapa ngoma hailali. Mimi na kaka yangu Sagini naibu waziri na watumishi wote wa serikali tunaoshika nafasi za kisiasa kama hizi za kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, shauku yetu tukikutana nao wananchi wana furaha ya kutoka mioyoni juu ya utumishi wetu. Na hapo tutakuwa tunamtendea haki rais wetu aliyetuteua na Mungu wetu aliyetuumba na kutupa hizi nafasi. Kwa hiyo niombe sana wanasheria, hakikisha, na jana tumeongea na mratibu Mheshimiwa naibu waziri, nikawaambia tusikimbie kuwa na idadi ya watu wangapi tumewasikiliza. Tujipe muda. Hawa wananchi si kila mmoja ana uwezo wa kuongea lugha iliyonyooka. Wengine hatujasoma. Wengi, kila mtu ana namna ya kufanya nini? Ya kujieleza. Kwa hiyo naibu waziri amesema kabisa, take your time. Hapa sio idadi ya watu wangapi wamesikilizwa, lakini sisi shida yetu ni kwamba kuna mtu mmoja ameondoka amepata haki yake. Hilo ndio tunaitafuta. Wakati mwingine kwenye mikutano nimepata uzoefu, unamsikiza mwananchi anavyojieleza, ukimuita mtaalamu mwingine anamchanganya changanya maneno anapotea. Tuwasikilize kwa sauti ya ndani, kama unavyomsikiliza baba yako mzazi, kama unavyomsikiliza mama yako mzazi, ili akitoka hapo naye aseme watoto wetu tuliowasomesha kweli wako upande wa haki.